السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, shukurani tunaziregesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kuweza kufikia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na kadhalika kuweza kuufunga. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu atujalie tuwe ni wenye kutakabaliwa hizi somo zetu pamoja na ibada zetu ambazo tunazifanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Islam, katika mchana wa leo, katika darsa yetu hii tutakumbushana majina mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakumbushana majina mawili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Majina yenyewe, moja ni Al-Qabidhu na jina la pili la Allah ni Al-Basitu. Haya majina mawili ndiyo ambayo yatakuwa ni darasa yetu ya leo. Ndugu zangu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul A'raf, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Maana ya maneno haya ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi al-asmaul husna, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayo majina yaliyo mazuri kabisa, na kila mmoja wetu anajua hilo. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye ana majina mazuri, fad'uuhu biha, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuita majina yake hayo yaliyo mazuri, pindi munapokuwa katika raha, pindi munapokuwa katika shida, pindi munapokuwa katika msiba, pindi munapokuwa katika hali zozote zile, fad'uuhu biha, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake hayo ambayo yaliyo mazuri. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, Na waacheni wale watu ambao wanaharibu utakatifu wa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanamdunisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamfananisha na mizimu yao, wakamfananisha na mashaitani, wakamfananisha na kila ambacho hakina thamani katika ulimwengu huu. Sasa waacheni hao watu ambao wasiojua thamani ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayujzauna ma kanu ya'malun, hivi karibuni Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo ya yale ambayo waliokuwa wakiyafanya katika dunia hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ana majina ambayo ni mazuri kabisa. Kutokana na majina hayo nyinyi muwe ni mwenye kuwaomba, muwe ni mwenye kuomba majina hayo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani. Wakati mmoja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuko katika sijida. Wale Makuraish katika pitapita yao wakamsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa katika sijida akisema ya Rahmanu ya Rahim. Na hayo ni katika majina ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakashtuka wakasema, hivi Muhammad siku zote anatuambia la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, imekuwaje leo kumbe anawaona wengine anasema ya Rahmanu ya Rahim? Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta majibu ndani ya Qur'ani, akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na sisi, qul ud'u Allaha au ud'u Ar-Rahman, sema ewe Muhammad, waambie pindi munapotaka kuomba muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina la Allah. Una matatizo, kaa katika faragha yako, nyanyua mikono kwa unyenyekevu, muite ya Allah, ya Allah, ya Allah, na kisha useme yale unaoyataka. Au ud'u Arrahman, au mukikosa kumuomba kwa jina la Allah, muombeni kwa jina la nani? La Arrahman. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, jina lolote mutakalo muomba nalo Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa majina haya aliyoyataja na mengi ambayo ni majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi muombeni kwayo, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina yaliyo mazuri kabisa. Zimekuja katika hadithi moja, ni ile iliyopokewa na sahaba mtukufu Abi Huraira radhiyallahu anhu. Abi Huraira anasema ya kwamba amemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, inna Allaha 99 isman mi'atun illa wahida. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina 99, 100 kupungua moja, 99. Man ahsaha, yule atakayejitahidi akayahifadhi majina haya ya Allah, dakhala aljanna, basi huyo ataingia katika pepo. Ndugu zangu Islam, si mchezo kuyahifadhi majina hayo. Kitu ambacho nataka kusema kabla hatujaingia katika nini maana ya alqabidhu na albasitu, ni kwamba majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yako baadhi yamekuja ndani ya Qur'an. Kila ukisoma aya utakuta hupiti aya mbili tatu, utakuta kuna jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yamekuja katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa majina yaliyokuja katika Qur'an Nataka tupige mfano wa haraka ili tuje katika majina haya ambayo tuliyoyakusudia, majina ambayo aliyataja Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi zake. Miongoni mwa majina yanayopatikana ndani ya Qur'an ni majina maarufu, mashuhuri, makubwa yanayopatikana ndani ya Suratul Hashri mwisho mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala akasema hali ya kujieleza, kwa sababu nafasi hii angepawa yoyote miongoni mwetu aeleze ni nani Allah, hangeeleza, lakini Allah ametusahilishia ndani ya Qur'ani akajieleza yeye mwenyewe ili tupate kumjua yeye ni nani. Ndio akasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba la ilaha illa hu, hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Yeye ni nani? Alimul ghaibi wash-shahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa mambo yaliyofichika au yaliyofitikana, anayejua yote yale ambayo ni yasiri. Tena washahada, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa mambo ambayo ni ya dhahiri. Huwa arrahmanur rahim, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Akasema tena huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mola ambaye hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Yeye ni nani? Al-Malik. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mfalme. Al-Quddusu, tena mtakatifu. Assalamu, ni mwenye amani, yani mwenye kutoa salama. Al-Mu'minu, mtoaji wa amani. Al-Muhaiminu, anayepeleka mambo yake mwenyewe, hana assistant wa kumuuliza kwamba nifanyeje. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya mambo yake mwenyewe. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, haulizwi kwa lile analolifanya, lakini nyie mutaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale munaoyafanya. Al-Azizu, Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa majina yake yeye ni Aziz, mwenye shani na nguvu, tena nguvu asiyeshindwa. Kuna watu duniani hudai kuwa wana nguvu, lakini hupambana na walio na nguvu kuliko wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Aziz, tena asiyeshindwa, mwenye nguvu asiyeshindwa kwa nguvu zake. Allah akasema yeye ni Al-Jabbar, yeye ni mwenye kufanya lile analolitaka. Al-Jabbar. Al-Mutakabbiru, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Al-Mutakabbir, mkubwa kabisa. Subhanallahi amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na yale ambayo watu wanamshirikisha kwayo. Huwa Allahu al-Khaliq, huwa Allahu al-Khaliq. Akaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-Khaliq, yeye ni muumba, ndiye aliyetuumba sisi wote tulioko hapa na kila kilichomo ndani ya ardhi hii na vinavyopatikana juu mbinguni. Al-Bari'u, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa majina yake ni Al-Bari'u, mtengezaji. Al-Musawwiru, mwenye kutia sura baada ya kuumba viumbe. Lahu al-asmaul husna, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hakika ana majina yaliyo mazuri kabisa. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi, vinamsabbih yeye vilivyoko juu mbinguni na katika ardhi hii. Wa huwa al-azizul hakim, bali yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu asiyeshindwa, tena ni mwenye hikma.
Haya ni baadhi ya majina ambayo yanayopatikana ndani ya Qur'ani katika mwisho mwisho wa Suratul Al-Hashr. Ndugu zangu Islam, tunapomzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, tunazungumzia muumba wa mbingu na ardhi. Mimi na wewe kuna siku tuliyoingia duniani na kuna siku tutaondoka katika dunia hii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-hayyu la ilaha illa hu, siku zote daiman wa abadan, Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai, hafi tena, hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Fad'uuhu, basi muabuduni, muombeni yeye kila wakati, tena mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia dini yake. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na hizo ndiyo sifa za Allah, na sifa njema zinamstahiki Allah ambaye anawamiliki walimwengu wote. Ndugu zangu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai milele, hafi wala hatakufa. Lakini sisi binadamu tutakufa na tutazikwa na tutakwenda kuulizwa kwa yale ambayo tuliyoyafanya katika ulimwengu huu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye hafi, yuko milele daiman wa abadan. Kutokana na haya, Imam Ahmad rahimahullah amepokea kutoka kwa sahaba Badr al-Maliki, anasema ya kwamba kana Abdullah ibn Zubair, alikuwa Abdullah ibn Zubair kila anapomaliza swala baada ya kutoa salamu, kulikuwa na baadhi ya uradi akileta hali ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wanakuwa wavivu katika kumsifu Allah, katika kuleta adhkar za kumtaja Allah, lakini sahaba huyu anasema hakuacha hata siku moja kumtaja na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kila baada ya kutoa salamu. Akawa anasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasanu, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-dina walau kariha al-kafirun. Haya ndiyo maneno alikuwa akiyaleta hali ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, wahdahu, peke yake, la sharika lah, hana mshirika pamoja naye. Lahul mulk, jueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ufalme ni wake yeye, na yeye ndiye anayewamiliki wafalme wote hawa walioko katika dunia hii. Walahul hamdu, na kila jinsi ya sifa njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya kila kitu, hakuna kinachomshinda. La haula wala quwwata illa billah. Anasema la haula, hapana hila ya kuepuka mabaya au shari, wala quwwata, wala hapana nguvu ya kuweza kufanya kheri au amali yoyote nzuri, illa billahi, isipokuwa kwa msaada wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usione wewe umeepuka kuangukiwa na gogo la stima ukasema no, la usikuruka Mimi ningenipiga. La, ni msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, na haja kuandikia hilo gogo liwe ni lenye kukupiga wewe. Na ikiwa umefanya kheri, sio uwerevu wako, huo ni msaada wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana ya la haula wala quwwata illa billah wala na'budu illa iyyah. Anasema, kisha anasema kumwambia Mwenyezi Mungu, wala sisi hatuabudu yoyote isipokuwa wewe peke yako, yani Mwenyezi Mungu peke yake. Lahu ni'matu, anasema neema zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Walahu alfadlu, na fadla zake, fadla zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, ukamilifu ni wake yeye. Walahu thanau alhasanu, bali yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ambazo ni nzuri kabisa. La ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Mukhlisina lahu ddina, tunafanya haya yote kwa ajili ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini yake. Walau kariha alkafirun, japokuwa watachukia na kuona vibaya makafiri. Huu ni uradi muhimu sana, lau watu watakuwa wanauleta mara kwa mara, umejaa sifa kubwa kabisa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Nimesema tunakumbushana majina mawili miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Majina hayo ni Al-Qabidhu na Al-Basitu. Majina haya yamethubutu katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Napenda musikilize kwa makini hadithi hii ambayo iliyotaja majina makubwa mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili na sisi tunapofikwa na shida, tunapokuwa katika taabu, tunapokuwa na matatizo, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuita kwa majina yake haya ambayo ni mazuri. Imekuja au yamekuja majina haya ambayo tunataka kuyataja au kujikumbusha katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Imekuja katika sunan na imekuja katika musnad ya al-Imamu Ahmad. Imam Ahmad rahimahullah amepokea kutoka kwa sahaba mtukufu, anasema an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, amepokea kutoka kwa sahaba mtukufu Anas bin Malik. Sote tunamjua Anas bin Malik ni sahaba ambaye aliyekulia ndani ya nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mamake Anas alimpeleka Anas kwa Mtume alayhi salatu wassalam akiwa ni kijana mdogo wa miaka 10, akawa ni khadim akimfanyia Mtume alayhi salatu wassalam baadhi ya kazi. Kwa hivyo amepokea hadithi nyingi kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa Imam Ahmad anasema amepokea kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qal, anasema huyu Anas, ghala as-si'ru ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, bei ya bidhaa ilipanda, vitu vikawa ni ghali, havinunuliki. Wakati gani? Ala ahdi Rasulillah, wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalu, masahaba wakajitokeza kumkabili Mtume alayhi salatu wassalam, wakasema kumwambia, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lau sa'arta, waonaje ukawafuata hao wafanyi biashara waliotupandishia bei ya vitu, vitu bei zake zikaenda chini? Waonaje ya Rasulallah ukawafuata ili bei ya vitu ziteremke chini? Allahu akbar! Sikilizeni jawabu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jawabu ya kitauhid, jawabu ya kumnyanyua Allah subhanahu wa ta'ala katika daraja yake, jawabu ambayo ilikuwa nzuri, ambayo hata wewe lau ungetoa jawabu hiyo hungepata kulaumiwa na yoyote katika ulimwengu huu. Mtume alayhi salatu wassalam akawajibu akawaambia, Inna Allaha huwa al-khaliqu al-qabidhu al-basitu ar-raziqu al-musa'ir wa inni la arju an alqa Allaha wala yatlubuni ahadun bimadhlamatin dhalamtuha iyyahu fi damin au malin. Maneno mazito kabisa Mtume alayhi salatu wassalam akawajibu. Bei imepanda, watu wameshindwa kununua vitu, wakamfuata Mtume alayhi salatu wassalam, waonaje ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ukawaambia hawa jamaa wateremshe bei, bei iwe chini. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, inna Allaha huwa al-khaliqu, hakika ya Mwenyezi Mungu yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye aliyetuumba sisi sote. Alqabidhu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuzuia. Maana ya alqabidhu kama tutakavyoeleza mbele ni mwenye kuzuia. Albasitu, Mwenyezi Mungu jina lake ni Albasitu, yeye ndiye mwenye kunyoosha, yeye ndiye mwenye kutoa, yeye ndiye mwenye kukundua, yani kuwakunjulia watu katika maisha yao. Arraziqu, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, hali ya kumsifu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutoa riziki. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hilo halina shaka. Almusair, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ni sababu kuu ya vitu kupanda, kuwa na bei ya juu. Kwa makini munisikilize. Mtume alayhi salatu wassalam akawajibu akawaambia, Allah subhanahu wa ta'ala ni almusair, yeye ndiye mwenye kuleta sababu ya vitu kupanda juu vikawa havinunuliki. Kisha akawaambia, wa inni la arju, mimi ndugu zanguni masahaba zake anawaambia, nataraji an alqa Allah, nende nikakutane na Mola wangu, wala yatlubuni ahadun bimadhlamatin dhalamtuha iyyahu, asije akataka mtu kunishtaki kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa nilimdhulumu hapa duniani kwa damu yake kuimwaga au kwa mali yake kumuharibia. Hii ndiyo jawabu aliyoitoa Mtume alayhi salatu wassalam. Hawezi kwenda kumfuata tajiri amwambie punguza bei, mbona umepandisha, watu wanalia. Mtume asema la, sitobeba jukumu la kwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa mimi niliharibu biashara za watu au mimi nilikuwa sababu ya damu za watu kumwagika. Ndugu zangu Waislam, vipi Allah anakuwa ni musair, sababu ya vitu kupanda, analeta sababu ya vitu kupanda. Mfano huu niliupiga pahali na hapa pia nitaupiga tena. Kwa mfano, sisi watu wa Masjid Sheikh Ibrahim sote tujalie ni wakulima. Hili ndiyo eneo la shamba letu, tumelima walillahi alhamd. Allah akatuletea mvua, mvua iliyokuwa na baraka, tukapata mahindi, tukapata ngano, tukapata na ufuta. Kisha watu wa mtaa jirani Kibokoni mathalan, napiga kule, wakalima, lakini wakatumia irrigation, inabidi kutumia majenereta kuleta maji, hapo kuna kulipa moto na mambo mengi tu. Au mfano mwingine, watu wa mji jirani, wakati wa kuvuna sisi tunavuna, lakini wao hawana cha kuvuna cha kupeleka sokoni. Sisi tukapeleka sokoni, yule amevuna kwa irrigation na yule ameagiza vitu kutoka Rwanda, mchele ameagiza huko, mahindi ameagiza huko, ufuta ameagiza huko, akaagiza na vingine kutoka Uganda na Burundi. Ndugu zangu Waislam, tuweni wa kweli. Tukiwa katika soko, nani ambaye atakuwa bei yake itakuwa ni ya sahali. Bila shaka sisi watu wa Masjid Sheikh Ibrahim, kwa sababu Allah ameturuzuku mvua, tukalima tukavuna, bei yetu itakuwa ni bei ya chini, kinyume na yule mtu ambaye amelima kwa kutumia umeme kuvuta maji katika shamba lake, kinyume na yule mtu aliyeagiza bidhaa na nafaka kutoka katika nchi jirani. Na haya yapo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, kuna nchi huleta mvua, watu wakasema ukienda nchi fulani masha Allah walillahi alhamd, bei ya kutupa. Lakini kwengine Allah amejalia kuna ukame, hata ile tomato moja unainunua kwa shilingi 50. Haya yapo. Kwa hivyo kutokana na haya hatuwezi tukamwambia yule aliyeagiza nafaka kutoka Tanzania, Burundi, kwamba uza bei ya huyu ambaye aliyevuna katika shamba hili ambalo liko hapa mtaa wa Ganjoni. Kwa hivyo ndio tukasema, au ikaja katika hadithi hii, Allah subhanahu wa ta'ala ni musair, ndiye anayeleta sababu ya vitu kupanda. Kwa lugha nyingine, vitu vimepanda, Mtume akawaambia masahaba zake, jifundisheni, jilazimisheni kumlekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye muomba, yeye ndiye mwenye kuzuia, yeye ndiye mwenye kutoa, yeye ndiye anayetoa riziki, na yeye ndiye anayeleta sababu ya watu kupata mazao, na yeye ndiye anayeleta sababu ya watu kukosa mazao. Kwa hivyo majina haya mawili yamethubutu katika hadithi hii ambayo imepokewa na Imam Ahmad. Ndugu zangu Waislam, Albasitu, wanachuoni wakasema maana yake alladhi yabsutu rizqahu liman yashau min ibadihi. Allah subhanahu wa ta'ala ni basitu. Kwa hivyo unaposema ya basitu, unakusudia ewe Mola ambaye unayekunjua riziki kwa waja wako wale ambao unawataka. Allah ndiye mwenye kukunjua riziki na kuwapa riziki waja wake wale ambao anawataka. Walqabidhu, nini maana ya qabidhu? Wakasema wanachuoni maana yake alladhi yudhayiqu, ni yule ambaye anayetia dhiki, au yuharrimu man yashau minhum min rizqihi, yule ambaye anawanyima riziki miongoni mwa waja wake wale anaowataka. Kwa nini afanye hivi Allah? Au kuna hikma gani afanye hivi? Kwa sababu ameangalia huyu nimemnyima, kwa sababu lau ningelimpa basi ingelikuwa ni sababu ya yeye kufanya mambo ambayo hayatoniridhisha mimi, na huyu nimempa kwa sababu yeye anaweza kuhimili lile la kupewa na akatumia katika njia ya sawa. Na hili limethubutu ndani ya Qur'ani. Unapofungua katika suratu Shura, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walau basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard. Lau Allah anasema angelikunjua riziki kwa waja wake akampa kila mmoja, watu wote wakawa sawa, labaghaw fil ard, wangelifanya kiburi wakajiona katika ardhi hii. Suluhisho, Allah anasema walakin yunazzilu biqadarin ma yasha, lakini Allah badala ya kuwanyima kabisa akawa yeye anateremsha riziki kwa kuwapa waja wake kwa kipimo ambacho yeye mwenyewe anaona hiki kinawatosha, na tena kwa amtakaye. Kwa hivyo anatuteremshia riziki kwa kipimo maalum anachokitaka, tena kwa amtakaye. Kwa hivyo majina haya yamethubutu na sifa nyingi ziko ndani ya Qur'ani. Tunaposema alqabidhu, maana yake tunasema at-tadhyiqu fi rizq, ni kutiwa dhiki katika kupata riziki. Kwa hivyo Allah ndiye mwenye kutia uzito katika watu kupata riziki, ikiwa ni njia moja ya nini? Mtihani kwako wewe. Walbasitu maana yake au at-tawsi'atu fi, ni mtu kukunjuliwa katika riziki yake.
Kisha wal-iktharu minhu, Allah akaibariki mali hiyo ikawa nyingi mno. Wa kullu dhalika biyadi llahi azza wa jal, na yote haya ni katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunasema fahuwa alqabidhu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuzuia, walbasitu, na yeye ndiye mwenye kukunjua, yani mwenye kuwanyoshea waja wake. Alkhafidhu, miongoni mwa majina ya Allah, yeye ndiye mwenye kuangusha. Warafi'u, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kunyanyua. Almu'ti, Allah miongoni mwa jina lake ni majina yake ni mu'ti, yeye ndiye mwenye kutoa. Almani'u, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kunyima. Allah jina lake Almu'izzu, yeye ndiye mwenye kutukuza. Almudhillu, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kudhalilisha. La sharika lahu, hana mshirika na mtu yoyote katika kazi zake au majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo sababu akatuonyesha ndani ya Qur'ani uwezo wake. Ilikuwa utume kwa miaka mingi umekwenda wapi? Kwa Banu Israil. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu yeye ndiye Arrafi'u tena Mu'izzu Almudhillu, akabadilisha hali ile, akauleta utume Arabuni kwa Mkureishi ambaye ni nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani unapofungua katika suratu Al-Imran, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam kuwajibu wale watu ambao wanasema imekuwaje leo Muhammad ndio amekuwa ni mtume. Allah akamwambia qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam maneno haya, qul, sema ewe Muhammad, Allahumma, tena hali ya kuwajibu hao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo malikal mulk, yani lakal mulku kulluh, ufalme wote ni wako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye ndiye anayekadiria na ndiye anayetoa ufalme. Kisha akasema tu'til mulka man tasha, yeye ndiye humpa ufalme yule amtakaye. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na yeye humuondoshea akamvua ufalme yule amtakaye. Watu'izzu man tasha'u, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala humtukuza yule amtakaye. Watudhillu man tasha'u, na humdhalilisha yule anayemtaka. Akaambiwa Mtume alayhi salatu wassalam aseme maneno haya, biyadika alkhairu, mambo yote haya yako katika mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukasema vipi yule hakupata ufalme safari hii, vipi yule alikuwa anajulikana yuko juu, leo yuko chini. Allah subhanahu wa ta'ala ni muizzu, mwenye kutukuza, na Allah ndiye mudhillu, na yeye ndiye mwenye kudhalilisha. Badala ya kulalamika, muite Allah kwa majina yake, ya muizzu, ya mudhillu, msaidie fulani aregelee cheo chake, lakini usilalamike kulaumu watu, kwa sababu mambo yote yako katika mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu innaka ala kulli shay'in qadir, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya kila kitu. Kwa hivyo tusibabaike tukahusudiana, kwa nini yule amepata huyu hajapata, yule ana hivi. Kubwa kabisa anayetoa ni Allah na anayenyima watu ni nani? Ni Allah. Na ikiwa mtu amepata, huo ni mtihani kwake, na yule ambaye alikosa, huo ni mtihani kwake. Ndiyo ndani ya Qur'ani Allah akatupigia mfano hali ya kutufundisha na kutukumbusha, akasema maneno haya: fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Watu ni sampuli mbili, wako wale ambao Allah amewanyanyua akawakirimu, wakasema Mola wangu amenikirimu mimi, alhamdulillah, ilikuwa naomba kabla sijapata, maadamu nimepata sasa swalini nyinyi, mimi alhamdulillah nishapata kile ninachokitaka. Na mwingine naye ametiliwa dosari katika riziki yake, Allah amempa mtihani, faqadara alayhi rizqahu, akamtilia uzito katika riziki yake, yuenda mbio masaa 12, lakini anachokipata maskini ni kichache. Naye huyu hulalamika akasema, ahanan, Mola wangu ameniwacha, Mola wangu amenitweza mimi, basi mimi siingii tena msikitini. Miaka 20 ilikuwa na swali, lakini leo pia bado naishi maisha yale yale, si swali tena mimi. Allahu akbar! Yote haya mawili ni makosa. Allah ndiye mtoaji, mlekee yeye, atakupa kwa kadri ambacho alichokupangia. Na ndiyo sababu aliwaambia wale mahasidi waliosema, vipi na nani aliyemruhusu Muhammad awe ni mtume huyu? Allah akawauliza ndani ya Qur'ani, ahum yaksimuna rahmata rabbik, kwani hivi wao ndio wanaogawanya rehma ya Mola? Wao ndio wanaogawanya riziki? Vipi, mbona mnasema maneno mengi? Allah akatoa jawabu, anasema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi ndiyo tunaogawanya riziki au hali ya maisha yao hao wanadamu katika ulimwengu huu. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajati, na akawanyanyua wengine daraja yao ikawa juu, wengine ikawa daraja yao iko chini. Hii ni kazi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, haya majina mawili ni majina mazito sana, bal kwa wakati napenda nikomee hapa. Kwa usiku wako leo unapokuwa katika faragha, usisahau kumuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina haya. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alqabidhu, huwa albasitu, huwa alkhafidhu, huwa alrafi'u, huwa almu'ti, huwa almani'u, huwa almu'izzu, huwa almudhill. Haya ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umetatizika, unataka cheo, unataka kuongezewa riziki, basi muite Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina haya. Insha Allahu ta'ala, wiki inayokuja siku ya Jumatano tutaendelea na sehemu ya pili, tulete zile aya zinazothibitisha maana kamili ya alqabidhu na albasitu. Miongoni mwao Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wallahu yaqbidhu wa yabsut wa ilayhi turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayezuia watu wanakosa katika ulimwengu huu, yeye ndiye ambaye anayetoa akawakunjua watu, lakini mwisho wa siku, wa ilaihi turjaun, sote tunarejea kwa nani? Kwa Allah, yule mwenye aliyepawa na yule aliyekosa, yule mfupi, yule mrefu, tajiri, maskini, sote tutasimama siku moja amama Allah, na kitu kitakachotuokoa ni amali zetu. Kwa haya machache, Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.